Zamani tunajua mkoa wa Geita matukio makubwa yaliyokuwa yanasumbua mkoa wa Geita ni mauaji ya wazee au mauaji ya imani za kishirikina. Sasa hali imebadilika. Katika miezi 6 kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu, watu waliouawa kwenye mkoa wa Geita ni watu 49. Kwa mchanganuo ufuatao: waliouawa kwa imani za kishirikina ni watu wawili kwa mkoa mzima kwa miezi 6 hii. Tuchukua kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu, waliouawa kwa imani za kishirikina ni watu wawili tu. Lakini waliouawa kwa matokeo ya wivu wa mapenzi ni watu 10. Waliouawa kwa ugomvi wa kawaida tu, kugombana tu stendi, sio wanagombana abiria, amechoma mtu kisu, watu 8. Waliouawa kwa matukio ya uhalifu, labda alikuwa anaiba mahali, anaiba labda ng'ombe, mbuzi, ni watu 3. Lakini waliouawa kwa ugomvi wa kawaida, ni watu 23. Sasa tunaona hali hii sasa, hali si nzuri. Hali hii sio nzuri wazee wangu. Tofauti na zamani ilikuwa imani ya kishirikina, usukumani, usukumani, usukumani. Sasa hivi hali imebadilika kidogo. Imebadilika kwa sababu gani? Kwa sababu jeshi la polisi kupitia kwa mkuu wa jeshi la polisi tumeunda kikosi kazi cha kushughulikia mauaji haya tu ya imani za kishirikina. Bado yapo lakini yamepungua sana. Sasa hili lingine hii la wivu wa mapenzi, watu kujinyonga, polisi hatuwezi peke yetu. Bado tunahitaji sana msaada wenu. Natambua mchango wenu, hasa nyie viongozi wa dini. Mauaji haya yamepungua si kwa nguvu ya polisi peke yetu. Kuna baadhi ya makanisa, baadhi ya misikiti mnakemea sana suala hili la imani za kishirikina. Mwenyezi Mungu anakataza, vitabu vyote vya dini vinakataza vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad, nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.